Tunafahamu Rayvanny ana tattoo kadhaa kwenye mwili wake. Tattoo ya kwanza kuichora iliandikwa Blessed, lakini ameweza tena kuchora tattoo nyingine ya record label yake. Hii ni Next Level Music upande wa shingoni. Nilikufahamisha hapa kwamba jana bana Rayvanny alikuwa kwenye Big Sunday Live akipiga story mbili tatu na Lil Ommy, Amigal pamoja na Ray Mshana kwenye kile kipindi pale, na unafahamu kumekuwa kuna picture challenge ambayo imekuwa ikiendelea. Hapo awali nilikufahamisha namna ambavyo Rayvanny aliamua kumchagua AliKiba mbele ya Harmonize mara baada ya kuulizwa kwenye picture challenge yupi fundi wa muziki kwa upande wake. So yalikuwa ni mawazo yake pia. Aliulizwa kuhusiana na Zari na Kajala, akachagua Kajala pia. So unaweza kuona namna ambavyo picture challenge kwa mtu mzima Rayvanny iliweza kwenda pia. So kwa upande mwingine Rayvanny amethibitisha kwamba huenda kama ikitokea kuongeza tattoo nyingine atachora tattoo ya Paula pia, na hii ilikuwa ni kwenye Big Sunday Live pale zilipokuja picture mbili ya mzazi mwenzake, hapa namzungumzia Faima mama Jaydan, pamoja na picha ya Paula, na akaambiwa endapo ikitokea akataka kuongeza tattoo nyingine ni tattoo ya nani kati ya wawili hao, basi Rayvanny angeweza kuiongeza kwenye mwili wake. Kafikiria, lakini moja kwa moja jibu lilikuja Paula. So unaweza kuona namna ambavyo Rayvanny amekuwa na mapenzi makubwa na Paula na ameendelea kumweka front kwenye kila jambo lake pia. Kama ulitegemea atamchagua Faima, imekuwa ni tofauti kidogo. Yeye ameamua kwenda kwenye upande ambao yupo sasa hivi. So ikitokea nafasi ya kuchora tattoo kwa Rayvanny kipindi hiki hapa ninachokizungumza, basi huenda Paula akawa ni moja kati ya majina ambayo yataapia kwenye mwili wa Rayvanny. Hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Umeonaje hii imekaaje kwa upande wako? Ndivyo hivyo bana, mapenzi yameamua kushika kasi kwa upande huu hapo. Next Level President yuko mapenzini bana, na ameshare pia hizi picha tofauti. Nilikwambia hapa siku ya jana pia alikuwa kipande cha kidimbwi na Paula. So hizi ni picha tofauti tofauti ambazo ameshare Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Paula pia. Mapenzi yameendelea kudhihirika kwa wawili hawa ambao waliamua kuweka wazi mahusiano yao. So una nafasi pia kuniambia wewe unaionaje hii statement ya Rayvanny kwa upande huo wa tattoo pia. Asante kwa DSTV wanakuambia biriani liendelee, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha upitwi na update yoyote, maoni yako ni muhimu sana. Kama bado hujasubscribe pia fanya hivyo sasa hivi, subscribe right now, turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila habari mpya ambayo inawekwa hapa.